Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera na ni azma ya serikali yetu kuwapatia wananchi maji salama, lakini kwa bei nafuu pia, kwa sababu maji ni huduma, si biashara. Lakini ipongeze serikali yetu kwa kufikia azma hiyo mijini kwa zaidi ya 80% na vijijini kwa 70%. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka jana EWURA walipandisha bili za maji kote nchini, jambo ambalo limesababisha wananchi wengi kushindwa kulipia bili hizo. Serikali pamoja na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu mlituahidi hapa bungeni kwamba EWURA wacheki upya mchakato wao ili waone kama hizi bili zinaweza zikashuka wananchi waweze kulipia. Naomba nifahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni lini mchakato wa EWURA utakamilika ili hizi bili zishuke, kwa sababu wananchi wengi wameshindwa kulipia, mfano wananchi wa Babati mjini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gekul, mbunge wa Babati Mjini kama ifuatavyo. Ni kweli nimewahi kupokea malalamiko haya kutoka hapa bungeni, kutoka kwenye mikutano niliyoifanya kwenye maeneo mbalimbali nchini juu ya upandaji wa bei za maji holela na kukwaza wananchi kumudu kupata huduma hiyo ya maji. Kwanza nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali yetu imejipanga kutoa huduma za maji mpaka vijijini kama ambavyo tumeeleza na kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba tunahitaji sasa angalau kila kijiji kuwe na angalau kile kisima kama ni kifupi tupate maji ili wananchi wawe na uhakika wapi watapata maji. Kazi hiyo inaendelea vizuri na Wizara yetu ya Maji inasimamia kuhakikisha kwamba huduma za maji zinapatikana kwa ujenzi wa miradi ya visima vifupi vya kati, lakini pia hata miradi mikubwa ambayo wakati wote tumekuwa tukieleza. Maji haya serikali hailengi kufanya biashara kwa wananchi, wala hatuhitaji faida kutoka kwa wananchi. Muhimu wa utoaji huduma ya maji kwa wananchi ni kufikisha maji kwa wananchi wayapate maji. Lakini tumeunda kamati zinazosimamia maji kwenye maeneo husika, na pia tumeunda mamlaka ya jumla ambayo inasimamia utoaji huduma ya maji kwenye ngazi ya wilaya RUWASA, lakini kwenye ngazi ya kitaifa tuna zile mamlaka ambazo zinachukua, unaweza kuwa mikoa miwili au mitatu au kanda, kusimamia utoaji huduma, lakini pia na ujenzi wa miradi mipya. Kamati hizi tumezitaka zifanye mapitio ya huduma ndogo ndogo zinazohitaji kwa ajili ya ukarabati wa kuendesha mradi huo kwenye maeneo yao, kama vile kununua hivi vitepu, kufanya mabadiliko ya bomba lililotoboka. Hiyo tumeiachia zile kamati ziratibu, na sasa kamati hizi zinahitaji angalau wananchi wachangie huduma ya maji kwenye eneo lao. Huduma hii hatutarajii kusikia mwananchi analipa gharama kubwa inayomshinda, na hiyo ndio tuagiza kwa wizara. Lakini tumeweka utaratibu EWURA wafanye mapitio ya maeneo haya kuona kwamba gharama haziwi zaidi ya mapato ya mwananchi kwenye eneo lake, ili kuondoa usumbufu au dhana ya kwamba tunatoa huduma ya maji kama vile biashara. Hapana. Kwa hiyo agizo lishatolewa na Wizara ya Maji lishatekeleza. Kwa hiyo nitamwagiza Waziri wa Maji atupe taarifa ya hatua aliyoifikia, ili sasa tuone kuwa huduma hii inatolewa huko kwa ngazi, kwa namna ambazo mwananchi ataweza kupata maji akaendelea kuhudumiwa, lakini pia wakaendelea kufanya kama kijiji, kata, wakaendelea kufanya ukarabati mdogo mdogo ili kufanya mradi huo kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wake. Asante sana.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.